Asante sana mpenzi mtazamaji ambaye ni mheshimiwa mkubwa katika channel hii ya Omokenya TV mahali popote ulipo. Karibu katika uchanganuzi wa siku ya leo, haswa katika kada hii. Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi ili nikueleze wazi peupe vile mambo yalivyo, vile tunaendelea kushuhudia mabadiliko makubwa katika sekta ya siasa. Kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Naomba tu uweze kunifuatilia kwa sababu hii kanda nileta chini ya dakika 10. Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga hatimaye amekasirika pakubwa na kujiondoa kwa serikali. Na katika kanda hii naomba kukuwekea kanda ama sauti ya Raila Odinga vile anazungumza. Sauti hiyo ndio inaenda kuunda msingi katika uchanganuzi huu. Lakini kabla niweke hiyo sauti, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo kwa unyenyekevu na heshima kubwa, na kuomba ukaweze kutukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole ili kutukabidhi a thumbs up. Na ikiwa wewe ni mgeni, njoo karibu, ingia na viatu pasipo tishwa na yeyote, kwa sababu hapa ndipo unapata habari kila wakati kwa kile ambacho kinaendelea. Kuna kitufe hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Wakati tunaweka kanda utakuwa unapokezwa notification kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza hii kanda kwa moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Without wasting your time, back to today's analysis. Swali la kwanza ni kivipi Raila Odinga amekasirika na kujiondoa kwa serikali? Wiki jana, nikurudishe nyuma kisha baadaye nitakuwekea sauti ya Raila Odinga vile amekasirika na kujiondoa. Wiki jana, mwishoni mwa wiki jana, waziri wa usalama wa ndani katika taifa la Kenya, Kipchumba Murkomen, aliweza kutoa amri kwamba yeyote ambaye atakaribia kituo cha polisi akiwa na nia mbaya apigwe risasi. Tusikize.
Hii bunduki mmepewa hapa, mimi sijapewa. Na hamkupewa ndio ikuwe decoration. Mtu akijaribu police station anataka kupiga wewe maisha yako, jiokoe kwanza. Hiyo story ingine ya sijui ati oh ulifanya nini, hiyo tutafanya baadaye, na mimi nitakuwa mbele kukutetea. Unatoroka tu wakati unaona ile yenye uko nayo, hata ukipeleka 5 6 bado ni wengi. Lakini kwa mjinga mjinga watu 10 20 hapo, wewe unashindwa na hiyo kazi, na ulipelekwa shule kufanya hiyo kazi. Na nitafanya kwa nguvu yote, na hii sio yangu peke yake, ni amri kutoka juu. Na tumeambia polisi, mtu yoyote mwenye atakaribia police station piga yeye risasi.
Sasa kufuatia agizo la Kipchumba Murkomen, ikumbuke kwamba Raila Odinga yuko katika serikali jumuishi, broad-based government. Baada ya tangazo hilo kutolewa, Raila Odinga amejitokeza akizungumza kama mmoja wa wale ambao wako serikalini, broad-based government. Amekasirika na kujiondoa katika agizo hilo lililotolewa na serikali kupitia waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen. Tusikize vile amejiondoa na makasiriko. Tusikize.
We should not encourage taking away of life in a way which is not constitutional. You have witnessed a lot of bloodshed in the country recently. People who went out to demonstrate, some of them died, some of them shot by the police officers. The police should never ever shoot to kill. Police have no license to kill human beings. If somebody has committed a crime, arrest that person and take him before a court of law. Charge him. Anybody giving instruction to a police officer that, oh, kama mtu nakaribia police station, piga risasi, shame on you, shame on you.
Sauti hiyo ni ya kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga. Ikiwa kulikuwa na makubaliano kwamba wapigwe risasi wale ambao wanakaribia kituo cha polisi, yeye amejiuzulu na kusema ya kwamba mimi sitakuwa kwa agizo hilo, kwa sababu yule ambaye amefanya makosa ni kutiwa mbaroni na kufikishwa mahakamani, wala sio kupigwa risasi.
Amejiondoa. Alikuwa anazungumza na makasiriko makubwa. I want to put this into perspective because we really need to understand the meaning or reasons behind Raila Odinga's sentiments, but politically. Matamshi hayo yanamaanisha nini? Point number 1. ODM and the UDA agreement is not supporting abduction and the killings. Kuna mkataba ule ambao uliotiwa sahihi kati ya chama cha ODM na mrengo wa Kenya Kwanza katika ukumbi wa Bomas of Kenya. Kwa makubaliano yale, Raila Odinga yeye haungi mkono mambo kama haya ambayo sasa Murkomen anayoyasema. Sifuna alisema hivyo, tusikize.
Na kiongozi wake William Ruto watakuwa wamekeuka mkataba ambao tumeandikisha. Iwapo Mkenya mwingine yeyote atachukuliwa na polisi ati abducted afichiwe mahali, chama cha UDA na kiongozi wake William Ruto watakuwa wamekeuka mkataba ambao tumeandikisha.
Sauti hiyo ni ya Edwin Sifuna. Sifuna anapozungumza anazungumza kama the spokesperson of ODM. Kwa hivyo amesema iwapo hayo yote yataenda kinyume na vile waliweza kuagree, watajiondoa. Kumaanisha ndio maana Raila amekasirika na kujiondoa kwa kusema kwa hilo sisi hatukubaliani. Number 2, matamshi hayo yanamaanisha nini? The constitution which was promulgated in the year 2010 doesn't support or allow shoot to kill. Katiba hairuhusu mtu kupigwa risasi. Because we need to defend the constitution and protect it. All Kenyans, because nobody is above the law, we need to use all means by defending the constitution by saying no to shoot and kill. So kwa hivyo Raila, kwa sababu alikuwa mtetezi mkubwa wa katiba ambayo tunatumia sasa hivi, hawezi kuunga mkono matamshi kama hayo ya Murkomen. Number 3, matamshi hayo yanamaanisha nini? Because tunafanya uchanganuzi. The way things are, Raila Odinga is planning to quit. Kwa nini nazungumza hivyo? Raila, ikiwa yale ambayo waliotia sahihi ama makubaliano yale, mikakati ile wamepanga katika serikali jumuishi, ikiwa hayaendi kufuatiliwa, atajiondoa. Na amesema ya kwamba mrengo wa upinzani umefika kwake kumuomba ajiondoe ili to be supported for presidency in the next general elections 2027. Huenda Raila Odinga ajiondoe ili akuje the other side. Ni yeye alisema, nilifanya uchanganuzi huo kwamba mrengo wa upinzani umeenda kwake kumuomba aingie kule ili aunge mkono kuwania kiti cha urais. Kwa hivyo anapozungumza na makasiriko hivi, there is something that is going on. Nauliza swali kabla nitamatishe. Je, unaunga mkono Raila Odinga kuilaumu serikali anayoihudumia kupitia serikali jumuishi? Je, unaunga mkono Raila Odinga kuilaumu serikali anayoihudumia sasa hivi ya jumuishi? Utaniingia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to subscribe by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload that video clip on this YouTube channel, you will be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to.
To watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Ladies and gentlemen, be blessed by our super being who loves the harmful. Let's meet in the next video. Bye bye.